Eyo, mambo vipi? Hii inaitwa Msasa Exclusive. Tunayo furaha tena hii leo kukaribisha kwenye show kali kabisa na kabambe. Kama kawaida, tunaingia na tunazungumza na nyota mbalimbali, mastaa tofauti tofauti, kupiga nao story kuhusiana na muziki, kuhusiana na maigizo, kuhusiana na vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuvifahamu wewe mtazamaji. Kama kawaida, leo tumeingia mtaa, na hii hapa ni pande moja ya Kunduchi Mtongani. So hapa tutakwenda kupiga story na mshikaji ambaye anakuja vizuri kwenye game ya muziki, anaitwa Azu Boy. So tutakwenda kuzungumza naye mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo nilimuuliza nyuma ya kamera, yani kabla sijasogea hapa, ni kuhusiana na msanii gani ambaye anamuinspire nje ya Tanzania. Mimi naomba yeye mwenyewe ndo ajibu sasa hivi, kwa sababu alinijibu nyuma ya kamera, lakini sasa hivi naomba yeye mwenyewe anijibu. Ni msanii gani ambaye anakuinspire ukitazama nje ya Tanzania, yani achana na hapa Tanzania, achana na Afrika, nje kabisa?
Kwa mimi kama ni Marekani natazama kama ni Justin Bieber, kuna Drake na namfuatilia sana huyo jamaa, kwa namuelewa sana na vitu vingi sana naiga kutoka kwake,
Kwa nini Justin Bieber?
sababu anafanya vizuri na pia yani simuhofi katika kazi zake.
Umesikia Justin amepata tatizo la kuparalyze upande mmoja wa uso, umesikia hiyo?
Yap, nimesikia, lakini ni moja kati ya changamoto za binadamu, kwa lazima binadamu kama ili uwe binadamu lazima upitie changamoto kama hizo. So ina maana sio jambo la kushangaza sana, ni cha msingi tu kumwombea Mungu apone. Yap.
Safi. Kwa hiyo Lord Modo bwana amepata shida, lakini mwisho wa siku Azu Boy amesema anamwombea aweze kupona. So tunakwenda zetu tunapiga story, au sio? Tunakuwa tunatembea hapa na pale kuzungumza na wadau kuhusiana na mziki wa mshikaji na nini. So mambo yanakuwa fresh zaidi. Kikubwa subscribe channel yetu, lakini pia hakikisha unaendelea kutembea na sisi ili usipitwe na vitu vyote ambavyo tumekuwekea. Azu Boy, kwa nini Azu Boy? Ilitokana na nini hili jina?
Azu Boy ni jina la babangu mzazi. Okay. Babangu mzazi anaitwa Azuruni. Simona jina la utani. Simona sasa katika mazingira mimi kwa sababu namuelewaga sana mama, lakini baba katika mazingira alikuwa anaona kama anamtenga sana kwenye upande wake. Sasa nikaona kama ni bora ili nimridhishe babangu mimi katika sanaa yangu, nikaona nibuni jina langu ili hapa kama babangu anaitwa Azuruni na mimi nikaamua nijiite Azu hiyo hiyo Azu, nikaendelezea tu mbele nikaitwa Boy, yani mtu fulani hivi ambaye anamuinspire baba yake. Kwa nimetumia jina la babangu mzazi.
Okay, kwa hiyo ukasema bwana nitumie jina la baba mzazi. So jina lako halisi ni nani?
Mimi naitwa Jackie.
Okay, kwa Azu kaona mbona kama ina swaga hivi. Na ni mtu alikushawishi ama mwenyewe ukasema tu bwana mimi naomba nitumie hii?
Ni mimi na pia nikawasilisha maoni kwa watu kama mnaonaje kama nikitumia jina kama hili hapa. Kwanza ni mimi mwenyewe, lakini katika mazingira nikaona kama kuna baadhi ya wadau washauri fulani kama ni rafiki zangu nini, si unajua tena tunaishi na watu mtaani vizuri. Na nina marafiki nyumbani pia, kwa nikawa na washauri bwana, mimi nataka kutumia katika muziki wangu ni jina la dingi yangu ni hili hapa. Akasema mbona ni kitu kizuri kwa sababu ni marafiki zangu na wanaoelewa upeo mkubwa zaidi. So ina maana nilivyowaambia hivyo wakasema ni kitu kizuri pia.
Okay. Azu Boy, moja kati ya vitu ambavyo vimesikika ama mtaani ama watu mbalimbali kupita kwenye mitandao yake ya kijamii na sehemu nyinginezo. Moja kati ya vitu ambavyo vina trend sana na watu wanaviongelea kuhusiana na mshikaji ni kwamba amefanana na Belle 9. Umeona eh? So mtazamaji, angalia kwa jicho lako, alafu pia tutapita mtaani tutasikia na maoni ya watu wanasemaje. Je, ni kweli mchizi kafanana na Belle 9 ama tu ndo vile na nini, ama jicho tu la mtu ameona na nini? Lakini kama watu wengi wanasema mtandaoni, tutasikia na mtaani pia wao wanasemaje kuhusiana na mshikaji kama kweli amefanana na Belle 9. Hizi rumors ama hizi fununu fununu za kusema kwamba umefanana na Belle 9, wao unazichukuliaje?
Tukiachana na hivi hapo before, kabla ya wewe kunioje na hao watu ambao wanaona wananifananisha, ni mtu mkubwa Touch Sound alishawahi kuniposti na kunioji sana, na Belle 9 mwenyewe anatambua kama mimi ni mtu ambaye anafananishwa sana na yeye. Kwa hiyo ina maana hata Touch Sound nikamjibu hivi pia kama kwa kuwa anafanana, yani yeye alikuwa anajua, alikuwa anaona kama mimi ni mdogo wake, sio alikuwa nadhani kama anafanana naye tu, alikuwa nadhani mimi ni mdogo wake, na katika maoni alikuwa anafikia labda kama mimi nyumbani Belle 9 alikuwa ananikataza kama nisitoke nyumbani. Yani alikuwa ananikataza kwenye mziki nisifanye muziki kutokea nyumbani kwa sababu tu na mazingira ya nyumbani, nimeachwa nyumbani kwa sababu tu Belle 9 katika mazingira alikuwa anazungumzia Touch Sound mwenyewe alikuwa anaona kama mimi nafananishwa na Belle 9, lakini yeye alikuwa anachukulia kama ni mdogo wake. Sasa katika mazingira yake alikuwa anajua kama mimi Belle 9 kanikataza nisije kufanya mziki huko hapa kwa sababu nimlee mama yangu nyumbani, nikae nyumbani, lakini tofauti na hivyo mimi nimefanana tu na Belle 9 na ukiashiria hivyo ni vitu vya kawaida tu.
Sababu kuna mtu mwingine kama Blight pia ashai kufananishwa na Belle 9 na kuna watu kibao pia wanafananishwa na Belle 9. Kwa hiyo ina maana ni watu tu kufanana, simuona eh? Na kimsingi mimi naona katika mazingira ni bora tu ufananishwe na mtu. Ni mimi namuinspire sana yule brother, simuona? Sasa katika mazingira mimi naona kama ni bora ufananishwe na mtu ambaye anajua sana. Na yule ni mtu anajua sana. Na before tofauti na hapo, tokea shuleni mimi nilikuwa nafanya sana muziki wa Belle 9, nilikuwa naimba kama cover. Simuona eh? Kwa hiyo ina maana nilikuwa namuinspire toka kitambo.
So licha ya kwamba mmefanana, lakini sio kama ni ndugu yako ama mna mahusiano yoyote na nini, hamna.
Hatuna mahusiano, sema japo mimi ni mtoka Morogoro pia.
Kwa bwana yeye wanaosema bwana Azu Boy bwana mdogo wake Belle 9 na nini, watulie kwanza, lakini ni mdogo wake kwa maana ya kikazi zaidi, au sio?
Kikazi zaidi. Yeah.
Na unatamani siku moja kufanya naye kazi, na ukipata nafasi ya kukutana naye utamwambia nini?
Yeah, sio mimi tu, wasanii wote. Kwa mfano watu kama mimi hapa wanatamani kufanya kazi na mtu kama yule kwa sababu ni mtu mkubwa. Na licha ya utu ukubwa tu anajua na anafanya mziki mzuri. Kwa hiyo ina maana natamani sana, natamani hata leo nikifanya naye kazi ingekuwa vizuri na ingekuwa kubwa zaidi.
Blaza ameinspire na nini, au sio?
Yep.
Bwana, tunaendelea kupiga story na Azu Boy, tunakatisha mitaa hapa na pale, tutakutana na wadau, alafu tutasikia vingi sana kuhusiana na mshikaji na mambo ya mziki na nini. Nakutana na washikaji hapa, inakuwaje mwanangu?
Ah, fresh tu mwana.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabiru.
Mwanangu, uangalie huyu mchizi, mcheki vizuri yani, muangalie fresh.
Ah, jamaa yupo vizuri sana mwanangu. Namwombea dua kwa sana eh.
Unamfahamu Belle 9?
Ah, simfahamu bado ndo namuona leo.
Msanii, yani kumjua tu Belle 9 msanii, wewe unamfahamu huyo jamaa?
Ah, jamaa, kusema kweli simfahamu.
Okay. Sawa. Bwana inakuwaje?
Kama
Fresh, wewe unamfahamu Belle 9?
nani?
Msanii anaitwa Belle 9.
Ah, nawahi kumuona tu.
Yeah, kwenye TV video na nini.
Eh, nawahi kumuona.
Kimwangalia mshikaji anafanana naye
Eh, naona amefanana naye.
sana kidogo.
Ah, sio sana hivyo.
Ila inakuja nakataa.
Eh, inakuja nakataa.
Bwana, nataka kupiga story na wadau ili kuweza kusikia wao wanazungumza nini. Asanteni sana ndugu zangu. Ili kuhusiana na wao wanamfananisha vipi mshikaji na Belle 9 na mambo yanakuwa fresh zaidi. Azu Boy, tuzungumzie kuhusiana na kazi yako mpya ambayo umeitoa. Of course inafanya poa sana, imepata mapokezi mazuri. Unaweza kutuambia ulifanya wapi na tupe story kidogo kuhusiana na hiyo kazi?
Cha kwanza kazi inaitwa Acha Niteseke na producer ambaye ameproduce hiyo kazi anaitwa Frank Kenya, ataki ni blaza yangu, nimetoka naye mkoa mmoja. Na tofauti na hapo ni studio na New Bantu Music.
Yeah.
Nimefanya na video, kafanya direct Lami. Kama unamfahamu yule bro, ni blaza yangu sana na inspire pia. Kwa hiyo kanifanyia video kama unaona chupa limesimama pale, chupa kali sana. Kwa kanifanyia yeye ndo hivyo hivyo tu yani.
Sawa sana. Aha. Na kwa ujumla umeonaje mapokezi ya kazi hii hapo na nini cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Kwa upande wangu mimi kama mimi namshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa sitegemei kazi kama ile kwa muda masaa kama machache kama haya ingekuwa vile. Ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Nilikuwa sitegemei masaa machache kama haya alafu nimepata views kama wale na watu wananifuatilia na isitoshe mwisho wa siku napata simu kutoka mikoani mpaka nje.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ni kitu kikubwa sana, namshukuru Mungu sana.
Na kwa ujumla ulijisikiaje kuona bwana kazi yangu hii lakini mapokezi yamekuwa tofauti sana na nilivyotegemea? Yaani ulionaje hiyo kitu hiyo?
Ni tofauti na mimi ni mtu yoyote ambaye anafanya jambo ambalo lenye malengo na linafanikiwa, huwaga anafurahi sana katika nafsi yake, na mimi nimefurahi, lakini sio kwamba nimefikia malengo yale ambayo nilikuwa natarajia, lakini ni moja kati ya lengo ambalo nilikuwa nalifanya, naona kama linaelekea kutimia, si unajua, japokuwa na malengo mengi.
Sure. Game ya Bongo Flava ina mambo mengi sana, ushindani umekuwa mkubwa sana. Azu Boy amejipanga vipi kwa kukabiliana na changamoto zote, kusema kwamba bana, kama napambana nataka nifike sehemu fulani, lazima nifike, iwe kwa namna yoyote ile. So kutokana na ushindani ambao upo, wewe kama wewe kwa ujumla umejipanga vipi?
Kila msanii ana njia zake za kutoka. Na mimi kama mimi nina njia zangu pia na nimeziwekea kichwani, so kwa sababu najua kuna wasanii wengi sana na ni wanafanya vizuri kweli, sio siri. Tanzania tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki mzuri. So ina maana kama kwa kuwa nimegundua na najua kabisa hii game ina mambo mengi sana na ina ufitina mwingi, vitu vingi sana. Sasa kama kwa kuwa ni msanii ambao natarajia ndoto zangu zitimie, kwa na malengo pia natamani Kuna chocho ambazo nimezipanga huenda kwa nitapitia humo, na kwa mfano kama watu wengine, kama kwa mfano kama nyinyi kama waandishi wa habari hapa mnavyotu inspire kutuhoji nini kufanya vitu kama hivi, ndio mnatufanya tusonge, umeona eh? So kitu kama hicho nakipenda sana kwa sababu mmetoka kwa mbali mnanifuata mimi, kitu kama hicho kikubwa ni moja kati ya lengo la kusonga, si unajua. Nashukuru sana.
Of course inakuwaje boy? Shwari, naweza tukazungumza kidogo.
Eh.
Mwanangu, unamfahamu Belle 9?
Ah, simfahamu.
Hujui msanii anaitwa Belle 9?
Ah, simfahamu.
Ah, kweli Belle 9 wa kitambo sana. Anyway, huyu mshikaji anaimba na ni msanii, unamfahamu?
Ah, simfahamu.
Anyway, tuambie anakuja kwenye game, anajitahidi, anafanya vizuri. Una nini cha kumwambia ukiwa kama shabiki, ukiwa kama mdau ambaye unafuatilia kazi?
Ajitahidi tu fresh ye. Tumpe, tutampa support kwa umakini yani zaidi.
Pamoja sana.
Sasa.
Asante. Watu wazungumze na wadau mbalimbali ambao wanafuatilia mziki na mambo yanakuwa fresh zaidi ili kuweza kusikia kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na Azu Boy, lakini pia kama ambavyo nimekuambia tunafanya exclusive interview tukiwa kwenye mtaa hapa wa Kunduchi. So tunazunguka hapa na hapa, tunapiga story, mastori matamu kabisa kama ambavyo unaendelea kufuatilia, inakuwa mzuka mwingi, au sio? Tuendelee kwa pamoja. Okay, game ya Bongo Flava watu wengine wanaamini kwamba haiwezi kaenda bila kiki. Kiki ndio zimekuwa kama sehemu kubwa sana ambazo zinachukua nafasi kwa wasanii wengi na wanatumia kiki ili kupush muziki. Kwa upande wa Azu Boy anaamini katika kiki.
Mimi siamini katika kiki na naamini katika ubora wa kazi, kwa sababu kama nikitegemea kiki, hata hapo unavyosema nimefanana na Belle 9 ningekazia hapo kama mimi ni mdogo wa kikweli. Kwa hiyo ningetengeneza kiki kati ni uongo, lakini mimi nazikubali kazi zangu na kazi zangu mimi naona hata mimi mwenyewe mshabiki wa kazi zangu, si unajua kama yani kama mwenyewe unajua unachokifanya na watu wana appreciate. So ni kitu kizuri pia, ni swala tu la Mungu ku bless na kufanikisha katika jambo lako.
Okay, mwisho wa siku tunapambana, tunafika kule ambako tunafika, lakini sio kwa kutegemea kiki.
Yeah.
Bwana, inakuwa fresh zaidi.
Ukifuatilia game ya sasa, Belle 9 hata sasa anafanya mziki. Ni mtu mkubwa, yani ukizungumzia watu kama kina Diamond, kina Alikiba, kina nani, huwezi kumkosa Belle 9, utakuwa mpungufu wa akili, si unajua? Japokuwa wanasema kihivyo, lakini mimi nadhani wanamfahamu, si unajua eh?
Watakuwa labda kiwewe tu cha kamera nini.
Kulingana na process zao, unajua kuna watu wengi sana waga wana mawazo sana, huwezi kumhoji tu hivi ghafla akakwambia.
Kubali. Dada, habari? Mbona kimbia? Anyway, hatujui Kunduchi kuna nini, watu wanatukimbia, watu wanatuogopa na nini, lakini sio mbaya, tunaendelea kupiga story na Azu Boy, tunazunguka mitaa tofauti tofauti ya hapo Kunduchi ili kuweza kuona mambo mengi sana ambayo yanafanyika huku, lakini pia kikubwa zaidi lengo ambalo limetuleta hapa ni kupiga story na Azu Boy, moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wanakuja vizuri kabisa na kazi yake mpya ameachia, so atatuambia pia inaitwa vipi na nini. Inapatikana YouTube kule, unaweza kwenda kuitazama pia na ukaendelea kuenjoy exclusive interview ambayo tunapiga naye hapa. Kibongo bongo tulianzia mbele tukasema bwana, niko inspired sana na jamaa ambaye anaitwa Justin Bieber na Drake. Hebu tuje kibongo bongo hapa, ni msanii gani ambaye una kuinspire sana kibongo bongo?
Sasa hapo kwenye bongo hapo msanii ambaye ana inspire ni Diamond, iko wazi. Na mtu yoyote, usione mtu ambaye anafanya mziki labda akasema labda unamuona kabisa huyu ni mkubwa, ni mkubwa, lakini katika mazingira hata kama anafanya mziki vipi, lakini mtu jicho moja lote kwake anaangalia, anamwangalia Diamond. Simuona eh? Yaani anaangalia Diamond anafanya nini na yeye afanye utofauti na yeye. Si unajua? So katika kwenye kumwangalia kwa mtu ambaye anani-inspire mimi ni Diamond Platnumz, lakini na nikitaka mziki mzuri namfuata Harmonize na pia Alikiba. Kwa hiyo ina maana wote mimi na inspire pia na wakubali.
Okay.
Lakini ni mtu ambao mimi namkubali sana na anafanya mziki, game ya mziki uende mbele, ni Diamond Platnumz.
Yani hapo unajikuta unaguswa naye na unakuwa ukitazama sana vile ambavyo anavifanya bila shaka, si ndio?
Ndio.
Hebu tuzungumze kidogo pia kuhusiana na Hawa Brothers. Tunaona msanii kama Harmonize kuna kitu chake ambacho kina trend sana kuhusiana na Kajala, amepambana sana. Kwa mtazamo wako, kwa star kama Harmonize, kwa vitu ambavyo amevifanya kwa majuma kadhaa toka ameanza kupambana kujaribu kurudisha uhusiano wake na Kajala, amelia sana mitandaoni, amenunua mazawadi madini mpaka watu wakasema bwana yeye inakuwaje Harmonize msanii mkubwa hivi analia hivi sasa kama mtoto na nini. Hebu kwa mtazamo wako, ile kitu kwa unaona sawa na una nini cha kusema kuhusiana na hiyo comment yako ni ipi?
Kwangu mimi naona ni sawa kwa sababu ukifikiria hata mimi mwenyewe nishaikulia katika mapenzi. So ina maana mapenzi usiyapimie na kitu kingine chochote. Mapenzi ni mapenzi, usiyafuatishe na mambo mengine yoyote. Mapenzi yaache yalivyo kama mapenzi. So ina maana mimi simshauri kwa chochote Harmonize, sio kufanya hivi kufanya hivi kama naona kama anafanya vibaya, hapana.
Mwache afanye vile kwa sababu najua ni mapenzi na yeye anaumia kweli, pia ana moyo wa kufanya vile. Kwa hiyo ina maana mimi anachokifanya sasa nikamtilia comment kwa chochote. Yep.
Okay.
Ndio.
Fresh. Sasa wewe unaona kwake ni sawa na nini, lakini watu wanasema kama inampunguzisha ile hadhi, yani unajua ni msanii mkubwa afu kulia mitandaoni, kwa nini asingelifanya kimya kimya tu huko huko nyuma ya pazia, nini amalizane na mchongo?
Kwangu mimi watu kitu ambacho hawajafahamu, mimi nimemsoma Harmonize, nimegundua ni Harmonize kabla kuweka wazi mahusiano yako kama mahusiano yake na bwana nani ni Kajala, si unajua eh? Sasa kabla ya pale, before kabla ya pale, nadhani huko chini kwa chini waga ashai kumfuatilia, kumtafuta, kufanya nini, kumuomba lazima vitu kibao ashai kumuomba lazi, japokuwa watu hawakufahamu. Lakini mimi nilivyofuatilia nikajua kama huyu bwana waga, yani hayo mapenzi sio mapenzi ya kawaida. Kwa hiyo ina maana mpaka kufanya vile, kuweka vitu private public, kuweka vitu public, kwa ina maana kama kafanya sana huko kwenye userious, kwenye ukimya kafanya sana, lakini kaona kama anafeli. Akaona bora kama aweke vitu kwenye public, watu wengi wajue na wamsaidie. Simuona, kwa sababu ukiangalia kopi za Harmonize na Kajala watu wengi sana walikuwa wanazipenda. Si unajua, kwa ina maana mpaka kufanya vile huenda kwa watu watamsaidia na waga watu watamchangia mawazo na nini, comment zile si unajua zinamfanya kama Kajala naye arejeshe moyo, si unajua.
Bado tunaendelea kuzunguka mtaa kuzungumza na Azuboy, na of course anakutana na mashabiki pia, na hapa tumekutana na mashabiki ambao wametulia zao weekend nini, mambo yanakuwaje?
Mambo ni poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Queen.
Bwana Queen, niko na huyu anaitwa Azuboy. So washikaji wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wanasema anafanana na Belle 9. Hebu muangalie juu mpaka chini alafu tuambie ni kweli?
Ah, ni kweli kabisa.
Belle 9 si unapata vizuri mzee wa Morogoro.
Ya, nampata kabisa.
Ukiangalia wamefanana sana.
Ah, sana kabisa. Yaani hivyo hivyo mpaka mapigo.
Da, bwana wanazidi kusema mshikaji amefanana na Belle 9. Dada yangu mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Sauti ndio.
Naona umefurahi. Anyway, hebu nataka utuambie, mtazame naye pia kwa sababu macho yanatofautiana, si ndio? Wewe unaweza ukaona huyu anafanana, kumbe unaona hafanani. Hebu na wewe sasa mtazame juu mpaka chini alafu tuambie unaonaje, kafanana na Belle 9 ama tu watu tu wanaongea?
Kufanana kafanana. Ila sio kwamba kiurefu sana, hapana. Ila kufanana kafanana sura.
Inakuja kabisa, sio inakuja na katai, inakuja kabisa.
Inakuja kabisa.
Bwana matokeo tumeyaona Wanasema amefanana, wengine wanasema inakuja na kataa, lakini wengine wanasema aha, kama ina IG fulani na nini, na wengine kama hapa kina Queen wanasema wao wanaona kabisa amefanana kinoma noma. Bwana nashukuru sana.
Asante sana.
Kunduchi, kuna kitu gani special?
Huku kuna volcano huku.
Eti dada, na wewe kuna nini huko special?
Huku wasanii wengi chipukizi.
Eti bwana tunashukuru sana.
Na.
Bwana tunaendelea kupiga story na tunaendelea kuzungumza na mashabiki aha wanaomfahamu Azuboy na nini. Azuboy, oh, umesikia eh? Wadada wamechora hapo, nasema bwana mbona mnafanana?
Ya, ni kweli, ni kweli.
Bwana fresh sana. Anyway, hebu tuzungumze pia kuhusiana na ngoma yako.
Ngoma zangu zinapatikana YouTube, sio moja tu ile pale. Kuna hiyo ya kwanza, hiyo ambayo nimeachia inaitwa Acha Niteseke. Ukiingia YouTube andika tu Azuboy, AZUBOY, utaipata. Na pia kwenye social media Instagram unapatikana kwa jina la Azuboy Official, na Facebook pia napatikana kwa jina la Azuboy, Azuboy. Kwa ina maana wakiingia kokote mazaga yapo huko. Kwa Instagram kuna surprise nyingi sana nimeziandaa mwezi huu hapa, kwa ina maana wasiache kunifollow kwa vitu ambavyo vinakuja.
Azuboy anakuahidi kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja na sisi tunazungumza naye mtaa kama ambavyo unatazama mtazamaji. Mambo yanakuwa fresh zaidi. Watu wamezungumza mengi na ametupa kitu kinaitwa Acha Niteseke, na ndicho ambacho kina bamba kwa sasa hivi. Kwa nini Acha Niteseke? Yaani idea ilitoka wapi?
Idea ilitoka tu studio kwa sababu sisi ni wasanii, si unajua.
Watu kajua bwana mzee baba unateseka bwana, limekukuta kama la mzee baba Konde Boy.
Ah bro, hebu unaona mtu kama mimi naweza nikateseka kweli, yani na mapenzi kama hivyo, yani kama Harmonize nini. Japokuwa tunapitia mateso kama tunayapitia, lakini sijafikia level hizo la kusema labda kama nipambanie mapenzi kwa sasa, kwa sababu sasa hivi sijawekea malengo kwenye kupambania mapenzi, kwa sababu ndoto zangu sijazitimiza, kwa yani malengo yale sijayatimiza. Kwa mtu kama Harmonize Anapaswa afanikishe yani kupambania mapenzi kwa sababu yeye ndoto zake kashazitimiza, afu mapenzi yanamtesa tena. Kwa hiyo ina maana vitu kama hivyo lazima vitokee. Ila kwangu mimi nimeweka tu kama idea tu fulani hivi ilikopo kama acha niteseke, ni mtoto tu ambao nilimwimbia kulingana na idea ilikopo studio tukaipata hiyo nini nini nini, lakini haina maana kwamba ni mtu ambaye ananitesa kwa sababu mimi kwenye mapenzi bado sijaingia.
Mwisho wa siku, kwa hiyo Azu Boy, wewe sio kama Konde Boy Harmonize kusema kwamba mapenzi yatakutesa na nini, bado unapambana na kusaka game na nini, kutengeneza muziki wako.
Sijasema kwamba mapenzi sio kwamba hayatonitesa, huenda kwa hapo baadaye, lakini kwa sasa hata kama mapenzi huenda kwa ananitesa, lakini siyafuatilie kwenye kunitesa mapenzi. So unajua ikwenda maana kwa sababu sijawekea mapenzi maanani sana kwamba sasa nataka niwe na demu, nataka niwe na demu, hapana. Kwa sababu sasa hivi nimefocus sana kwenye kazi zangu, nataka nifanye kazi kwanza afu vitu vingine vifate baadaye.
Bwana, tunaendelea kumalizia malizia kupiga story na ndugu yetu Azu Boy. Tunazunguka huku na kule kusikia wadau wanasema nini pia kuhusiana na Azu Boy. Tumezungumza kwamba mshikaji anafananishwa sana na huyu ambaye anaitwa Belle 9 mkali kutoka Morogoro kule. So tukasema sio vibaya pia tuingie na mtaa tuweze kuwasikia wadau, na tumepita na wadau kadhaa ambao wanamjua Belle 9 na kuwauliza wao, je, ni kweli amefanana mshikaji? Bwana Blaza, inakuwaje? Nakuomba mara moja ndugu yangu. Mwanangu ni aje?
Kama kawaida.
Wewe unafuatilia mziki?
Ah, mziki sifuatilii sana, sema na angalia angalia tu.
Belle 9 unamjua?
Nani?
Belle 9.
Eh, namjua.
Ukimtazama mshikaji amefanana na Belle 9?
Eh, naona kama kidogo kafanana naye.
Kabisa.
Eh.
Inakuja inakataa ama imekubali kabisa.
Kama inakuja afu kama inakataa, ni unajua?
Anyway, asante mwanangu.
Baridi msho.
Pamoja. Mshikaji yeye anasema mshikaji inakuja inakataa lakini wamefanana. Mtaa ndivyo ambavyo unaongea kuhusiana na mshikaji, kuhusiana na Belle 9. Aha, Azu Boy, kitu gani cha kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Cha kwanza nawaambia mashabiki zangu wapende sana kunifuatilia katika YouTube. Cha kwanza hicho ndo cha msingi sana. Wanifuatilia sana YouTube na Instagram kwa sababu huko ndo niliko. Kwa ina maana wao watanipata mimi kupitia huko na watanijua zaidi kiundani kupitia huko, na kama nilivyokuambia before, kama kuna vitu ambavyo nimeviandaa kwa mwezi huu hapa, kwa mwezi huu hakuna kupoa. Kwa mashabiki zangu nawapenda sana, napenda kuambia nawapenda sana, na pia wasiache kunifuatilia na kunifollow kwenye Instagram na pamoja na YouTube, kunisubscribe na kwa kupata vitu vingi zaidi. Hata kama kuna ushauri, kuna vitu nakosea, wao wasiache kukomenti ili nione ujumbe kama nijue kama ni wapi na feli.
Okay.
Yep.
Na hebu tuambie kuhusiana na collab, pengine tutarajie kusikia collab yoyote ambayo umefanya na msanii yoyote, watarajie nini mashabiki?
Kwa sasa naweza nikasema labda collab nilikuwa nazifikiria, ila changamoto iliyopo ni management, kwa sababu sina management official na watu tu company ambao wananisupport. Kwa hiyo ina maana nikipata mtu kama official kama management, kwa hiyo ningefanya vitu vikubwa zaidi, kwa sababu mimi na idea ambazo za kitofauti na najua mziki huu uliopo kwa sasa. Kwa hiyo inatakiwa ni change wapi, nibadilishe mziki wa sasa niuweke katika mziki wa mauzo kwa mimi kama mimi Azu Boy.
So management ukipata mambo yatakuwa uhakika zaidi.
Kabisa ni uhakika.
So mshikaji anatafuta management pia, so kama wewe unatazama pia na unaweza kusimamia msanii vizuri, tunafahamu watu wengi sana mnatutazama, wengine tunasimamia wasanii na nini, so mshikaji pia na kitu na anaweza aka move na akafanya makubwa zaidi kama akipata support pia ya management, kwa sababu najua hivi vitu bwana ni uwekezaji, lazima mtu aweze kuweka pesa ndefu ili mwisho wa siku mambo yaweze kwenda vizuri na kazi iweze kufanyika kwa ubora, video bora na kazi nzuri na za kisasa kabisa. Lakini Azu Boy ungewaonyesha kidogo, at least aweze kusikia vionjo vya hapa na pale nini, ka kapela fulani hivi inakuwa mzuka sana.
Okay. Zikumi Azu Boy, tajiri wa mapendo, makuzi sinaga na chochote sina, usiniache my love. Wendo maswiti, chunga usije kuchochora, shida na ziki miganda wekibiriti, chunga usije ukaboa, takosa njiti tena wala usijali, walosema misikufai, wanakupimia wanataka ukubali, tuachane na wafurahi ili kwao yatimie, tena wala usijali, walosema misikufai, wanakupimia wanataka ukubali, tuachane na wafurahi ili kwao yatimie.
Bwana hatari sana.
Na sio.
Of course, umeona ukisikia vocal unaona kabisa bwana Azu Boy ana kitu fulani cha tofauti sana kuanzia sauti, lakini pia namna ambavyo anapangilia usanii wake ama uimbaji wake ni tofauti sana sana sana. Ni tunabadilika, si ndio? Kitu gani cha ziada hasa ambacho natamani kuongeza kwenye mziki wako ili uwe tofauti na watu wengine?
Kwenye mziki wangu kuna vitu vingi ambavyo natamani kuongeza, kwa sababu kuna watu naona wanafanya mziki mzuri na ni wasifu pia wasanii wakubwa wanafanya kitu ambacho cha kusonga mbele. Ukiangalia katika Tanzania kwenye listi za Afrika ni kama namba 3 ama namba 4, kwa sababu ukitoka Nigeria unakuja South Africa, unakuja sasa hivi Tanzania hapa, afu ndo unafuata Kongo, afu na sehemu zingine. Kwa ina maana wale wasanii wanafanya kitu kikubwa sana katika game. Kwa ina maana mimi nafanya ili mradi ni change walau nionekane katika nafasi nyingine ya kitofauti kabisa ya mimi kama mimi Azu Boy. Kwa maana kuna vitu vingi sana ambavyo natarajia nivifanye vya mabadiliko. Yep.
Mtazamaji, tulikuwa na Azu Boy, tumepiga story ndefu nyingi sana, tumeanzia mbali, tumezungumza vitu vingi sana. Najua umeweza kufahamu kile ambacho ako nacho mshikaji. Kikubwa support mziki mzuri, kikubwa tuwape support wasanii wa Kitanzania waweze kwenda mbali zaidi. Natamani kuwa na kina Diamond zaidi ya 100 ili tuweze kushindana na mataifa mengine. Nigeria wana kundi kubwa la mziki ambalo linafanya vizuri kimataifa. Tanzania pia tunahitaji kufanya hivyo. Kina Azu Boy hawa ndio wanaokuja kwenye mziki na wanapaswa kupewa support. Neno la mwisho kwa shabiki kwa tunafunga.
Asanteni, nawapenda. Aha, chochote zawadi zipo jikoni kwa tunazipika hapa. Kwa wasubirie tu wakae mkao wa kula na vitu vingi kama hivyo nilivyoeleza kama mwanzo nilivyowaambia. Kwa ina maana wasichoke kunifuatilia, mimi ndo Azu Boy na naleta vitu vya kitofauti. Wanichukulie mziki wangu wa mimi kama mimi. Wasichukulie mziki wangu kufananisha na mtu mwingine, kwa sababu mimi mziki wangu mimi ndo mimi hapa. Yep.
Yeye mwenyewe ndio yeye, hakuna mwingine zaidi ya Azu Boy. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Godson Mbili, nyuma kamera na Solo Tanzania. Hii hapa ni Msasa Online. Tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, bila kusahau kule kunako WhatsApp. Kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Ukipita huko hakika hautapitwa na chochote. Saa 24 jukumu letu ni kukuhabarisha, au sio? Mpaka wakati mwingine, mimi nakuaga ni kutokea pande za Kunduchi Mtongani. Bye bye kwa sasa. Ciao.